Kuna mifano michache miwili hapa tumeitoa, tunaangalia wazazi wetu. Mzazi anaweza akamtesa mtoto, akamuumiza mtoto kwa sababu ya kumpa majeraha, na maandiko yanasema wazi kabisa, Paulo ameagiza wazazi tusiwachokoze watoto. Kuna wakati mwingine mzazi unatakiwa uwe mkali, na kuna wakati mwingine mzazi unatakiwa uwe rafiki wa watoto, lakini si majira yote, si wakati wote mzazi unakuwa mkali kwa watoto.
Amen. Yes. Ni kweli. Amen. Amina. Amen.
Sema amina.
Amina.
Watoto ni ndugu yako, watoto ni rafiki zako, watoto ndio damu yako.
Yes. Kabisa. Amen.
Kwa maana hiyo, kama utakuwa mkali kwao kila wakati, utaumiza mioyo yao, utaumiza nafsi zao, na maumivu yakishatoka kwa mzazi yakaenda kwa mtoto, anaweza kawa asiwe na moyo wa msamaha, ama akachukua muda mrefu kusamehe.
Amina. Ni kweli. Amina. Amen. Ndio. Amen. Yes. Ni kweli.
Sema amina.
Amina.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Mpende mtoto, mpe mafundisho ya kumsaidia.
Yes. Amen.
Usimgombeze kwa vitu ambavyo havistahili.
Amina.
Usiwe kama simba wewe mzazi.
Amen.
Usikubali kufanya jambo la kuumiza watoto wako, kwa sababu wale wanakuona kama Mungu wa pili hapa duniani.
Yes. Amina. Amen.
Sasa ikiwa Mungu wa pili amewaumiza, watakimbilia wapi?
Amina. Amen. Hapo.
Pale penye msaada kwao ndipo ambapo wanaona pana maumivu.
Amen. Ni kweli.
Je, watapata wapi msaada kama sio kuendelea kuishi na maumivu?
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sasa matokeo yake, nafsi za watoto wanaoumizwa wanafanya wanaharibikiwa, wanawaza mambo mabaya, wanaenda katika njia zisizostahili.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Sema amina. Watoto wanaanza kukimbia nyumbani kwa sababu anajua jana nilichelewa, mama alinipiga sana, mama alinitukana sana, alinisema sana maneno mazito.
Amina. Amen. Ndio. Kweli. Amina. Ni kweli.
Kwa hiyo leo ni bora nisirudi kabisa kuliko nikakutane na yale maneno ya jana ama yale maumivu ya jana.
Amen. Ndio.
Kwa hiyo akishaanza kusema bora nisirudi nyumbani, tayari mtoto anapotea.
Kabisa. Amen. Ni kweli.
Lakini laiti ungeosema naye kama rafiki, ukamwelekeza ubaya wa kile unachokikataa, mtoto angekuelewa.
Amen. Amina. Amen. Yes.
Lakini maswala ya kutukana, sema amina, sema amina mpaka wachawi wasikie, yanamjengea majeraha, yanamtengenezea vidonda ambavyo haviwezi kupona kwa haraka, kwa sababu vinatoka kwa mtu aliyemwamini, vinatoka kwa mtu aliyemtegemea.
Ndio. Amen. Amina. Yes. Ni kweli. Amen. Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.